Wayaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama kama ilivyokuja hadithi ya Abdullah ibn Amri ibn al-As radhiyallahu anhuma, ad-dunya mataa, dunia ni starehe. Hii dunia ni starehe, watu wanastarehe humu, kila mmoja ana starehe yake, nyingine za halali, nyingine za haramu. Wa khairu mataiha, na bora ya starehe zake hiyo dunia, almar'atu, ni mwanamke, as-salihatu, mwema. Huyu ndiye wa kumuoa. Mtume anasema sasa, dunia ni starehe na bora ya starehe yake dunia ni mtu kupata mwanamke mwema mwenye dini, amtazama anakufurahisha, amekufurahisha ukimtazama. Kuna maana nyingi kwamba unafurahi ukimwona. Katika maana zake umechagua zile sifa zako zipo pale. Na mtu kumuoa mwanamke ambaye ameendana na vigezo vyake ni katika yanayopelekea kudumu katika maisha yao ya ndoa. Kwa ukimtazama wajisikia raha, tataladhadh, wajisikia ladha. Hii maana yake. Katika maana nyingine kadhalika kwamba ukimuona unajisikia raha, kwamba humwamrishi kuvaa hijabu anapotoka, yeye mwenyewe anajua taratibu zake. Humwamrishi swala, hamvutani vutani kwenye swala kama walivyo baadhi ya watu. Na mpaka leo mtu analalamika mkewe haswali, mpaka leo hii eti, yaani mtu haswali, anasema mimi mke wangu mpaka ananichelewesha jamaa ya alfajiri msikitini, tuamshana tu hapo. Nikishamwamsha atajifanya kaamka, mara kaingia chooni, mara akafungua bomba la maji, mwaga maji. Ukikaa hivi kumsubiria nje ya nyumba, ukimpa kama dakika mbili, afu unarudi pale kwa kushtukizo, umuone kwa kitandani. Wallahi alazim, mtu mpaka kampa talaka mke wake. Mimi kanipigia simu kijana mmoja, mpaka kampa talaka ya kwanza, angalau huenda akajirekebisha. Wako watu ambao wanasumbuka na hiyo tabia. Na mwingine akiamua kuswali, basi wallahi alazim, kitendo kwamba ulimwamsha achukua udhu wa swali, wewe kwamba ndio unajiandaa labda kutafuta vitu vyako vya msingi, unarudi chumbani unamwona mtu salamu, asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah. Hapo hapo adhkari eti ambayo azifanya juu ya kitanda, pwa akajibwaga kitandani. Vipi adhkari anazifanya hapa hapa kitandani, mara kajifunika shuka. Hana adhkari za asubuhi, hana adhkari za baada ya swala. Mpaka leo sisi tuna wake wa aina hii. Siye huyu ambaye ukimwona ufurahi, unafurahi roho yako, siye.